Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunakwenda kukushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa upendo wako wa ajabu ambapo umekwenda kutuonyesha kwa ajili ya maisha yetu. Ona tuko mbele ya jengo hili kwenye kisima ambapo wewe mwenyewe umekichagua wewe, ya kwamba leo umekitia wakfu mbele za watumishi wako na mbele zako wewe mwenyewe. Naomba ya kwamba wewe mwenyewe uje uonekane mahali hapa. Kabla mimi sijachukua chochote mikononi mwangu, naomba ya kwamba wewe mwenyewe uwe tayari umekwisha kufanya kazi kama hii. Mimi ni mwanadamu, siwezi chochote bila wewe Yesu Kristo kutangulia kwa kila jambo. Ona watumishi wako wako mahali hapa Baba, ninaomba ya kwamba wao wenyewe watende kazi pamoja na wewe. Wewe mwenyewe ujizirisha mahali hapa. Fungua mlango huu peke yako, kata kamba hii peke yako. Asante Mungu kwa sababu nina imani ya kwamba wewe mwenyewe utakwenda kutenda kwa mamlaka ambapo umewapa watumishi wako, kwa mamlaka ambapo umenipa Baba yangu, naomba ya kwamba tenda kazi pamoja nasi. Asante kwa sababu ninajua kwamba utatuachilia, bali mkono wako utakwenda kutenda kazi. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Baba, ni katika jina lako wewe Mungu wetu na Baba yetu, ninasema ya kwamba wewe hakika ni Mungu. Kwa siku ya leo mwenyewe umetiki, ukakubali, ukasema ya kwamba itakuwa hivi kabla ya misingi ya ulimwengu haijawekwa. Ukajua ya kwamba leo tutafungua chumba hiki. Wewe mwenyewe ndio ambapo umetupa mamlaka haya. Naomba ya kwamba njoo tenda miujiza ili wana wako wapate kuona kile ambapo tutakwenda ukifanya mahali hapa. Tunaomba wewe mwenyewe ujizirishe. Tunaomba ya kwamba wewe mwenyewe uonekane. Baba, nyosha mkono wako, ambatanisha na mkono huu wangu kama mtumishi wako, ili tupate kufungua chumba hiki.
Ni wewe
Wewe mwenyewe utangulie na baraka zako, wewe mwenyewe utangulie na ulinzi wako, wewe mwenyewe utende kama yale ambayo tunakusudia kwa ajili ya chumba hiki.
chochote kile ambacho Bwana ndio mamlaka nao ni wewe kwa nguvu yako.
Asante Mungu kwa sababu ninajua kwamba wewe mwenyewe utakwenda kutenda.
Asante maana utachoma hatimaye
Ninajua ya kwamba wewe mwenyewe utatenda.
utatakasa,
Ninajua ya kwamba wewe mwenyewe utatakasa chumba hiki.
chochote kile ambacho Bwana
Asante Mungu kwa sababu yote ni katika jina la Yesu Kristo aliye Baba na Mwokozi wetu.
Amen.
Kwa mamlaka ambapo nimepewa na Mungu kama Baba yetu wa mbinguni, kwa ukubalifu wa kanisa letu la United Methodist Church, kama mtumishi wao, mbele ya mlango huu una mpepe ili tupate kufungua na wana wako waingie. Baba, ninaomba ya kwamba wewe mwenyewe uwe pamoja na mimi.
Mahali pa kuinuka. Chumba chako kiko wazi kwa siku ya leo. Kabla sisi hatujaingia kukanyaga katika chumba chako, tunaomba ya kwamba tuingie na baraka zako wewe Mungu. Tunaomba ulinzi wako uonekane katika chumba hiki. Yeyote yule ambapo ataingia katika chumba hiki, Baba, apokee baraka kutoka kwako. Tunaomba wewe mwenyewe Roho Mtakatifu atende kazi kwa ajili ya chumba hiki. Yeyote yule ambapo atahudumu kwa huduma zote ambapo zitatendeka kwa muda kama huu, tunaomba ya kwamba uwe msimamizi. Baba, bariki chumba, kitie kuwa na nguvu, kitie kuwa na mibaraka, hata uponyaji uonekane katika chumba.
Haleluya. Amen.
Asante Mungu kwa sababu najua kwamba wewe ni Mungu, haujashindwa na chochote, hautafikiria chumba hiki mabaya, bali unafikiria mema kwa ajili ya chumba hiki. Asante Mungu kwa sababu najua kwamba wewe mwenyewe umekubali, wewe mwenyewe ukakubali ya kwamba leo tutakuwa mahali hapa. Ruhusu watumishi wako sasa waingie, ruhusu manabii wako waingie, ili watende kazi katika mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu katika maisha yetu ya hapa duniani. Tunakwenda kuomba yote ni katika jina la Yesu.
Hakuna wimbo, hakuna wimbo.
Bariki, bariki, bariki Baba.
Bariki, bariki, bariki Baba.
Bariki, bariki, bariki Baba.
Mwaga, mwaga.
Bariki, bariki, bariki Baba.
Amena. Wenye kuwa na kitabu watufungulie baraka tulizopewa kwa ajili ya nyumba hii. Wafalme wa Kwanza 3 9:3.
Nasoma kwa jina la Yesu. Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu. Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga ili niweke jina langu humu milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwako hapo siku zote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tujipongeze kwanza kwa hizo baraka. Watumishi wa Mungu, kabla tujatoka mahali hapa, lazima tuombe sisi wote. Tukiomba sisi wote, tutakwenda kumwalika Baba Mchungaji Akombe, atakamilisha maombi yetu. Tunamaliza kipindi hicho. Badala ya hapo, wale wahudumu wa hapa tena tutaacha tunawaombea. Sisi kumaliza kuombea wahudumu wa hapa, basi ile kundi ambapo linaandaa sasa mtawa ili kumpeleka nje, na wao wanaanza kujiandaa ili wampeleke nje mtawa wetu. Bwana Yesu asifiwe. Leta wimbo mmoja tu fupi mama, ili tuombe Mungu, tuache baraka huo.
Waliyekombolewa waimba juu, wakisujudu mbele zake Bwana, huzuni na taabu za dunia Bwana amewaondolea zote. Wanamwimbia
Ajili yake Baba kiwe chini ya mkono wako uwe Mungu. Naomba kwamba wewe mwenyewe mtawale. Asante Mungu kwa sababu ninajua kwamba tunampeleka na nina imani ya kwamba tuko pamoja na wewe, na nina imani jeshi lako la mbinguni liko pamoja na sisi. Nina imani hata Roho Mtakatifu wako hata kwenda kumtawala. Hata tukuachie uwe Mungu mzigo huu wa ibada hili, ili ulipeleke kadiri na mapenzi yako uwe Mungu, isiwe mapenzi ya mwanadamu au yeyote. Baba, tunasema ya kwamba ujidhihirishe na uonekane kwa siku ya leo. Tunakwenda kuomba ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu. Amen. Twende.
Twende.
Olokolo wailobela, olokolo wailobela, olokolo wailobela, babele mwana wa beta, tata wana, babele mwana wa beta, keba olokolo. Olokolo wailobela, tata wana, olokolo wailobela, tata wana, babele mwana wa beta, tata wana, babele